Anafanya njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia, oh njia, oh njia. Ndugu, majaribu yakikupata usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Pendukia Mungu, muite, muite akutengeneze njia. Anafanya njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia, oh njia, oh njia. Damu majaribu ndiyo uvukio wa kufaulu, yakikupata usiwe wa kukata tamaa. Kuna yule anaweza kufanya njia, anafanya njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia, oh njia, oh njia, njia. Mamangu, majaribu yakikupata usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Pendukia Mungu, muite, muite akutengeneze njia. Kongu majaribu yakikupata usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Pendukia Mungu, muite, muite akutengeneze njia. Mamangu, majaribu ndio uvukio wa kufaulu, yakikupata tamaa. Kuna yule anaweza kufanya njia, juu wake Mungu alifanya njia. Mamangu, tena uwezekano, moyo unaweza kuchoka juu ya vifo, magonjwa, madeni, kukataliwa, kudharauliwa, kuchekwa, kukejeliwa, kufukuzwa kwenye ndoa, kutohitimu, kufutwa kazi, kukosa elimu. Haya yote ni daraja yako ya kupata njia. Anafanya njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia, oh njia. Ndugu yangu, hiyo njia inahitaji magoti, kukesha na kuomba. Njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia, oh njia. Hakuna haja ya kusema siwezi, nimekata tamaa, mimi ni kama nilisahaulika na Mungu. Abrahamu alipotaka kumchinja mtoto wake, Mungu alifanya njia, akampa kondoo. Sara na Ame walipokuwa wanaitwa tasa, alifanya njia wakapata watoto. Isa alipodharauliwa na watu wengine kwenye nyumba ya mfalme, mwishowe akawa malkia. Eliya alipokuwa anakejeliwa kwamba hana Mungu, Mungu alifanya njia kwake kwa kuteketeza kuni na kumpa Eliya heshima. Daudi alidharauliwa na ndugu zake awe akichunga kondoo, lakini Mungu akafanya njia, akawa mfalme. Anafanya njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia, oh njia, oh njia, oh njia. Anafanya njia pasipo njia, anayeweza tu ni Mungu. Baba nifanyie njia, oh njia,